Hapa ni katika hospitali ya rufaa Mnazi Mmoja ambapo timu ya madaktari kutoka Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete inaendesha zoezi la upimaji wa magonjwa ya moyo kwa watoto na watu wazima, tatizo ambalo linaonekana kuongezeka siku hadi siku. Daktari bingwa na mkuu wa idara ya utafiti na mafunzo wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete, Pedro Pallangyo, anabainisha hali ya ugonjwa wa moyo ilivyo kwa sasa.
Tukiongelea takwimu za pale Taasisi ya Moyo, katika kila wagonjwa 6 tunaowaona katika 10, basi sababu yao kubwa ya tatizo la moyo inakuwa ni shinikizo la damu. Magonjwa yanayofuata kwa kuongoza ni magonjwa ya moyo kutanuka, magonjwa ya valvu, magonjwa ya matundu ya moyo kwa watoto. Kwa hiyo kwa upande wa watoto, magonjwa ambayo yanaongoza ni magonjwa ya valvu ambayo tunaita rheumatic heart disease pamoja na matundu ya moyo kwa watoto. Lakini magonjwa yanayoongoza kwa watu wazima ni shinikizo la juu la damu, yani high blood pressure au hypertension, pamoja na mioyo kutanuka.
Aidha, Dr. Pallangyo akaeleza hatua zilizochukuliwa na taasisi hiyo katika kupunguza athari za maradhi ya moyo kwa watoto.
Tumeanzisha huduma ya upimaji wa moyo wa mtoto toka akiwa tumboni, inaitwa fetal echocardiography, ambayo tunaitoa pale kwenye Taasisi ya Moyo. Kwa hiyo mama mjamzito anaweza kutambua kama mtoto wake ana changamoto yoyote ya moyo toka mtoto akiwa tumboni. Na hii inasaidia vitu vingi. Kwanza inasaidia kumwandaa huyu mama kisaikolojia, lakini pili inamsaidia huyu mama kuandaa ile namna yake ya kujifungua na namna gani huyu mtoto atapewa yale matibabu kwa haraka ili kuokoa maisha yake.
Matumizi ya dawa za kienyeji nayo yakitajwa kusababisha athari nyingi kwa wagonjwa wa moyo.
Athari kubwa tunayoiona kwa wagonjwa wanaoanza kutumia hizi dawa nyingine, wanakuja wakiwa wamepata madhara mengine zaidi ya ule ugonjwa walionao. Mfano nitakwambia hizi dawa kwa sababu hazina kiwango maalum, unaambiwa tunaenda mfano kachemshe unywe lita 1, lakini uweke kiasi gani cha hayo majani na vitu vingine vinakuwa haviko wazi sana. Kwa hiyo hao watu mara nyingi wanakuja na changamoto za figo kufeli, ini kufeli, kwa sababu hivyo ndio viungo viwili vikubwa ambavyo kwa mwili wa mwanadamu vinachuja sumu.
Tumefarijika sana kwa kupata huduma hii, kwani huduma imekuwa rahisi na imetufikia wananchi kwa wakati.
Wawe na utaratibu wa kuchekia afya mara kwa mara, kwa sababu maradhi ni mengi na hali ya hewa inabadilika mara kwa mara. Kwa hiyo wawe na utaratibu wa kuchekia afya mara kwa mara.
Zoezi hilo la upimaji magonjwa ya moyo limeanza Januari 23 na linatarajiwa kukamilika Januari 27 mwaka huu. Ali Isa, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.